Unajua bana, vitu vingine vinatumika hekima na busara. Usipotumia hekima na busara, utaki kujistahi, utaki heshima aina yoyote, matokeo yake yatakayokuja kutokea ni madhara. Sasa haya madhara sisi ndo hatuyataki. Juzi tu tumetoka kwenye faini hapa ya fujo zilizotokea shirikisho. Sasa hapo ije kutokea lingine tena itakuwa hivi ni vitisho kwa Simba, watu watakuwa wanaogopa kuja Tanzania, Simba ina fujo. Kwa hiyo sisi tukiwa kama wazee tumekuja ili kwa amani kabisa na salama kabisa, aondoke kwa muda tuaende. Yani hatutaki huyu mtu tuwe naye, akae pembeni, atuache kwanza katika jambo letu. Yes, meneja tu. Wangapi wanapita kwenye viwanja kwa mameneja bana? Atuache akae pembeni, atupishe. Tufanye jambo letu. Sisi tuna jambo na Mwarabu.
Na jambo la kinchi.
Jambo la kinchi, hatuna jambo na yeye. Yeye Mtanzania mwenzetu, kitakachopatikana taifa hapa kwa Mkapa, Simba kaingia nusu finali. Yani na yeye anakuwa anajivuna kama ni meneja wa uwanja. Sasa tunachomuomba akae pembeni, atuache. Hatumtaki. Hatumtaki kabisa, asitutilie dosari. Vijana wetu wana shughuli zao na sisi tuna shughuli zetu. Mtu anataka kutoka kwenye mpira aende kazini, sio atoke kwenye mpira aishe polisi au aishe hospitali ameumia. Maana itabidi serikali itumie nguvu nayo. Sasa pale inapotumia nguvu itakuwa sio jambo la busara, itakuwa sio michezo tena, itakuwa hiyo shari. Tunamuomba wazee, tumekuja kuwazuia vijana huko wasije kwanza. Tumekuja kuongea naye kwa hekima na busara.
Shukrani.